Hiki ndicho alichokifanya Diamond Platnumz baada ya hizi story ambazo zimejaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Wakazi. Unajua imekuwa ni story sana. Kile alichokisema Wakazi naye amekuja amezungumza akasema kwamba anatishiwa sana, yani anatishiwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa sijajua ni kwa nini inakuwa hivyo, lakini sisi tunazidi kunukuu kutoka kwa Wakazi kwa sababu Wakazi yeye bwana alichoweza kukizungumza, amezungumza tu kitu kidogo. Amesema kwamba katika hivi vyote ambavyo tunaviona watu wanavizungumza vya Diamond Platnumz ni kwamba Diamond Platnumz sio kwamba ni msanii bora. Unaona kwamba population ya Diamond ndio kubwa, lakini sio kwamba Diamond ni msanii mkubwa. Wakazi ndivyo amezungumza. Sasa kiukweli ni kwamba Wakazi amerudi akaweka tena katika Twitter akasema, wanasema ukweli unauma. Hii imeuma sana, inaonyesha hadi napigiwa simu za vitisho. Yani akasema kwamba kile alichokizungumza kimewauma, kile alichokizungumza kuhusiana na Diamond, na alivyosema kwamba Diamond ndiye msanii ambaye ni kweli anajulikana, lakini sio kwamba ni msanii bora, sio kwamba anafanya vizuri kwenye industry. Yani imekuja kuwa mambo mengi sana, kwa sababu yeye Wakazi alisema kuna tofauti ya umaarufu na ubora wa musician. Being popular doesn't necessarily translate to being the best. The being said kwamba Diamond yuko popular, unajua kwamba ameteka miles, ana fan base kubwa, anajulikana, unaona. Ndo akasema kwamba Diamond kuwa hivyo haimaanishi kwamba Diamond is the best, ndicho amekimaanisha. That being said, nakubali kuwa Diamond Platnumz is top 3 in popularity, ila kwa ubora, yani artist bora, that is a rich. Kuna watu wanaopiga mwingi zaidi ya Diamond Platnumz. Wakazi ndivyo alizungumza. Na tukaona watu wengi waliamka wakamtetea Diamond, wengine wakakubali alichokisema Wakazi, akiwepo Mwijaku na watu wengine kibao tu wakaamka. Sasa wote ambao walisapoti hicho alichokisema Wakazi, wengi wakaamini maybe ni kwa sababu kuna ule utofauti, unajua kwamba Mwijaku always huwa anapenda kumsemea Harmonize, ingawa sometimes pia na yeye akiona kuna kosa kwa Harmonize huwa anazungumza. Sasa watu wakasema, kwani kati ya Diamond Platnumz na Davido yupi ni msanii mkubwa? Unaona? Wakasema kuna msanii bora wa mwaka na kuna ukubwa wa mashabiki na kuna msanii bora wa kila miaka na miaka ya nyuma. Sasa hapa inazidi kuleta mkanganyiko. Sasa Diamond alichokifanya baada ya hivyo vyote, yeye ameamua zake kuingia kwenye Instagram, kwanza ambadilisha zake muonekano. Sasa hivi anao upara wa nguvu, ametutokea na upara wake. Ndicho ameamua kukifanya Diamond Platnumz. Ameona hizo ni mbwembwe zote zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, akaamua kufanya zake kimoja. Kwa hiyo muonekano mpya wa Diamond Platnumz tunasema sasa hivi ni mwendo wa vipara tu, zamu ya wenye vipara, na kuendelea kuvaa nguo zake za rangi rangi, mara yellow, mara njano, mara pink, ndicho ambacho yeye ameendelea kutuonyesha. Lakini anazidi tuseme maybe ni mambo ya fashion au kute pia kuna namna ambavyo anataka atengeneze video yake moja itakuwa ana muonekano wa huo wa mwendo wa vipara. Sasa kiukweli sisi tunasubiri tuone itakuwaje. Ni nyimbo ndio maana ameamua kubadilisha muonekano, au ni muonekano wa muda fulani atabadilika tena, na tunajua ni msanii, na sifa ya kuwa msanii, ukae kisanii, unatakiwa uspoe. Yani unakuwa kila siku unakuwa una update mpya. Leo mwili ukiwa hivi unaamua 2023 uwe hivi, 2024 labda niwe nimesuka, 2025 niweke bleach, 2026 niwe na nyoma style, 2027, yani hivyo tu unakuwa utulii, unatufanya tunaweseka. So ndicho alichoamua Diamond Platnumz. Na mimi nikasema nishare na wewe story kwa sababu is the popping story, popular story. Yeye ameona asimjibu kitu Wakazi wala asizungumze chochote kwa sababu sasa hivi imekuwa ndo kama story. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii utakuta zile tweet watu wanaziretweet, wengine wanapost, wanazungumza jambo, wengine wana comment, wengine wanatoka mapovu, wengine wanatema cheche, ndo kama hivyo Wakazi anavyosema amepokea mpaka simu za vitisho. Yani imekuwa ni tit for tat. Anyway, sisi kazi yetu ni kusogezea kila update ambayo itakuwa inatokea kulingana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya Wakazi na hicho alichokizungumza juu ya Diamond Platnumz. Na yeye amesema kwamba alizungumza tu ukweli na ndio ukweli aliozungumza. Kuna tofauti ya kuwa the best artist na kuna tofauti ya kuwa una ile population kubwa lakini you're not the best anymore. Sasa huku tutarudi kwa Nicki Minaj na Cardi B. Tunaangalia kwenye vitu vinavyoendelea sasa hivi, utakutana na Megan Thee Stallion na Cardi B, lakini Nicki Minaj huwezi kumpata sana hata ikiwa ni kwenye nominations za tuzo. Sio kwamba she is not the best, ni the best, Lakini sasa hivi yeye anabebwa na popularity na sio mziki tena anaofanya, kwa sababu kama amequit na anafanya tu mziki kwa ajili ya kuendelea kuiweka ile fan base yake, lakini sio kwamba anafanya kwa ajili ya mziki mzuri. Hiyo ndio tofauti na hisi ambayo alikuwa anataka kuelezea wakazi, lakini akashindwa kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana watu wakaamka na kila mtu akawa anaweseka kwa namna yake. Mimi nasubiri nione itakuwaje, lakini nimekueleza sisi kazi yetu ni kusupport mziki mzuri. Bye bye.